Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you're also good wherever you are. Thank you so much for always tuning into my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. For the returning subscribers, feel much welcome. If you know you are new here, kindly take a minute, subscribe. Guys, tufikisheni 3000. Tufikisheni to 3000. Usipite, just subscribe, piga like, ndio tusonge pamoja. And so guys, Senior Dave, it like Senior Dave ni kutumwa na kuanga ametumwa na Mungu, sababu wakati wowote Senior Dave akitokea hivi anapatananga na mtu mwenye anatendwa kitendo, sababu right now Senior Dave is back to the street, ama wakati ana kesi anafuatilia ako kwa street. And so tunaona huyu mzee mwenye amekuja kupatana na yeye akiwa tu pale amepatana na huyu mzee na bibi yake na wakakubali waweze kusanitiziwa. Na kesi ya huyu mzee inataka kufanana na yenye ilikuwa ya yule demu mwenye alikuwa anafanya kazi kwa Senior Dave Wambo, sababu huyu mzee yeye anakuja kuonyesha bibi yake shamba ambalo ameweza kumnunulia ama kununua kama investment yake bila kujua that anamuonyesha shamba la mwisho so that ataweza kuliuza. Yale mengine yote yameuza, lakini hii sababu hakuwa ameijua bado hajauza, na mzee ndio anakuja kurefill bila kujua that this is the only property ambayo ameachwa nayo. Hmm? The moment tu ameanza kuzunguka pale akitaka kumuonyesha, Senior Dave akaingililia. Senior Dave kuingililia akakuja kujua that kumbe mali iliuzwa kitambo na huyu mwanamke wakuwa wameshikania na mwanaume mwingine ambaye anaitwa Kigogo na ni rafiki ya mzee. Ndio maana tunaambiangwa kumbe kikulacho kinguoni mwako, sababu huyu mzee anasema anajua huyo jamaa vizuri, na huyu jamaa ndiye ambaye wameuza hii mali na bibi yake. Hmm? Yaani mali ni yako, mali ni ya bwanako. Bwanako unaangalia vizuri, unaona ni kuzeeka anazeeka. Bwanako unaangalia vizuri, huyu mtu ako na ugonjwa ya sukari. Hmm? Lakini wewe unaanza kufikiria, badala ufikirie acha nikae hapa ni protect hii mali, ati hata kamzee kama kanaweza enda anytime, nitaachwa nikiwa na mboma yangu. Na hatujasema wazee wakuve, nitaachwa nikiwa na mboma yangu. So wewe mwanamke na tamaa zako na ujinga yako unafikiria nikishirikiana na mwanaume mwingine tuuze hii mali ndio nitakuwa niko sawa, lakini kumbe hii mali unauza hii mali yote, yaani umekaa tu na amani tu, uko tu na amani tu, hauna kitu kinakusumbua, but unaona niuze hii mali nipate pesa, niingililie biashara za giza za kuuza watoto. Hmm? Ama maybe ni Mungu alikuwa anataka kurefill hiyo biashara ya kuuza watoto kwa hawa watu, ama ni Mungu alikuwa anataka kuanika huyu mwanamke na yule kigogo that wanauzanga watoto, sababu si kuanza wanaanza, ni venye sasa wanataka wainue biashara ikuwe expanded kuuza watoto. Ama ni Mungu alikuwa anataka kuanika, Mungu akaona awaanike in this way. Hmm? Lakini Senior Dave, this is another episode yenye sasa umekuja kuanza, yenye unaweza kuta tena itamalizia kushikana na watu kama akina Bravo. Hmm? Inaweza kuwa tu ni kamfirigo fulani, sababu wenye wanauza watoto si wameshikana na hao magaidi wenye tunaona kule kwa kichaka. So this is another episode. So Senior Dave, tusiwahi ngoja Senior Dave kesi zake ziishe. Tusiwahi ngoja Senior Dave sasa atiakaa hivyo akisema hakuna mtu anamsumbua. Mm-mm. Sababu akifikiria pale ndiko pema, akifikiria pale ndipo pazuri, akifikiria nikiingia kwa street ni kusanitize two couples na mambo iende sawa, anaenda anakutana na kaushetani kengine. Sababu sasa guys, hii nayo itamalizikia wapi?
Hii nayo itamwelekeza wapi? Je, inaweza mwelekeza kwa wachawi wengine? Je, inaweza mwelekeza kwa magaidi wengine? So unakuta magaidi wote, wachawi wote watakuwa wanajua Senior Dave. Sijui guys kama tunaeleana venye nasema. Hmm? Sababu we are waiting to know huyu mama na yule kigogo watafanya nini, sababu huyu mzee ni lazima afuatilie mali yake, na akifuatilia mali yake ataanza kwa Senior Dave, sababu Senior Dave ndiye ameleta hii light. Sijui kama tunaeleana. So it prayer after prayer, tunatoka kwa hii tunaingia kwa hii tunaingia kwa ile. Mm? Mungu pigania Senior Dave kama tu venye ulivyomchagua akaweze kuanika watu. Mungu ampiganie, sababu nayo with Senior Dave hawatajificha. Senior Dave anatumangwa na Mungu haende tu a point yule mtu ambacho ni kitu mbaya kinaenda kumfanyikia. Mungu ni kufunika, amefunika aka kashamba, sababu angemuonyesha na kenyewe wakuje wauze. Mm? So Mungu tu anatumanga Senior Dave to the right time, to the right person at the right hour. Mm? So watu wangu, tungoje hii tuone kutaenda aje. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.